Kwingineko, mashindano ya mchezo wa gofu ya wazi nchini mwaka huu yatafanyika kati ya tarehe 9 na 12 ya mwezi Aprili katika uwanja wa Karen hapa jijini Nairobi. Waandalizi wake mapema hii leo walitangaza kuwa jumla ya shilingi milioni 20 zimetengwa kuwazawadi watakaoshinda mashindano hayo. Mwenyekiti wa muungano wa wachezaji wa gofu nchini Peter Kanyago alidokeza katika uzinduzi wa kuwa wachezaji 156 watashiriki mashindano hayo ambayo yanadhaminiwa na benki ya Barclays kwa mwaka wa 4 mfululizo sasa. Kama ilivyokuwa mwaka jana, wachezaji Richard Ainley na John Karichu kutoka Kenya watategemewa zaidi kuiwakilisha Kenya. Kenya haijawahi shinda taji la mashindano ya gofu ya Kenya Open tangu mwaka 1994 ambapo Peter Livingstone alipotwaa ushindi wa mwisho.
We are 5 million shillings. But I think the sponsorship is only but one component. We spend at least the same amount, if not significantly more, on the Barclays Golf Circuit, which now is in its third season.
There will be 150 pros and 6 amateurs.